DCP mtamsaidia kufukuza Kasongo, si ndio? Mtamsaidia tufukuze muuaji, si ndio? Harambee! Mimi naitwa Caroline Gitonga, naomba kura ya Women Rep hapa Meru County. Mtanipea? Naweza ama siwezi? Naweza, mnipe, naweza.
Asante.
Asante.
Haya, tuko na wakili Mugambi Imanyara anatafuta kiti cha Senate.
Antu betu bakirwa mugeni. Sijasikia vizuri. Si leo ni siku ya kufukuza Kasongo? Tumfukuze. Sasa nataka nikisema harambee mnasema namna gani? Harambee! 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 Your Excellency, hapa tuko ni bedroom ya governor ni mama. Hapa ni bedroom ya governor ni mama. Na leo governor ni mama amenitembelea kwangu nyumbani, na ndio sababu sikuja huko kanisani, na akaniambia nikifika hapa nisalimie watu wa Kiirua. Mumesalimika? Nionyesheni kwa mikono. Gavana ni mama akaniambia nisalimie His Excellency Riggy G. Gavana ni mama ako tayari kufanya kazi na Riggy G. Mnakubali? Nionyesheni kwa mikono. Your Excellency, ningeomba utafute nafasi muketi chini mkunywe chai na gavana ni mama, na hii kazi ya kufukuza Kasongo itakwisha mara moja. Your Excellency, wacha nimalizie bwana. Mimi sio mtu ya kuongea sana. Your Excellency, 2027 nitakuja kuomba ninyi kura ya kiti ya Senator wa Meru County. Mtanipigia kura? Wangapi watanipigia kura?
Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you. Huyu kijana Gen Z pia ako hapa anatafuta kiti cha senator. Gen Z mpo? Gen Z mpo?
Vijana oye! Vijana oye! Wamama oye! Vimama oye! Mbeta wa Murezi Ntokobito iwenkoromba kuria senator. Mimi ni wakili, mimi ni mwanaharakati, mimi mtetezi wa haki za binadamu. Kabla nirudi Kenya, nilikuwa nafanya kazi Pakistan. Nimepambana na Taliban na Al-Qaeda. Nimepambana na Al-Shabaab karibu na Somalia. Nauliza, Kasongo ndiye atatushinda? Mimi nimeingia kwa jeshi ya Riggy G. Niko na experience ya Al-Shabaab, Taliban na Al-Qaeda. Atatushinda? Atatushinda? Harambee! Nikubalie Mheshimiwa Riggy G nishtaki Kasongo kwa wananchi. Mimi juzi nimeweka kibao pale Makutano. Kibao inasema, kibao kubwa billboard inasema sisi watu wa Meru, we are saying no to extrajudicial killings na abductions. Tumekataa mauaji ya kiholela na utekaji nyara wa vijana. Hiyo siku Kasongo alikuwa anakuja Meru, akatuma askari, wakatoa hiyo kibao, wakairarua, wakaitupa. Nauliza, huyu Kasongo anapigana vijana rika kama yangu. Tummalize tusimalize? Tummalize tusimalize?
Asante.
Asanteni sana, nikimaliza nasema nipigie kura ya senator, nitawatetea.
Haya,
Shukran sana.
tuko na huyu Timo Kithinji anataka kiti cha senator.
Haya, haya, habari zenu mugeni antu betu baburi butikwana ndinja to aja seneta indi to enu this time atiuma aja na mgubukire ikono antu bakirua kabwinge atia kabwinge atia. Riggy G, hapa ni nyumbani kwetu. Hii ndio soko ile tunatokeanga Sunday. Na hao unaona hao wote ni ndugu zangu na sister zangu. Tutasimamisha chama ya DCP governor, tutasimamisha senator, na mimi nitakuwa senator, Riggy G atakuwa president wetu, na tutasimamisha mpaka MCA. Kwa hivyo chama ya DCP muingie ndani, na mimi kama kijana niko pale ndani.
ndani.
Asante, thank you.
Na mimi ni mtoto wenu. Asante sana, Mungu abariki.
Asante.
Muniite Timo, naomba kiti ya useneta.
Tuko na mheshimiwa wa Embakasi, Mheshimiwa Gakuya.
Aya, haya, tusalimiane hewani, watu wa Mbore, watu wa Mbore, harambee! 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 Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Amepora mali hajapora? Ameiba mashamba hajaiba? Amepora pesa ya Wakenya hajapora? Amepora madawa hajapora? Sasa leo tunasema Kasongo alitembea na Riggy G hapa Mlimani mwaka wa 2022 na akatuahidi kwamba yeye tukimweka pale mbele sisi tuko imara. Yeye hata kabla miaka 2 amekwenda amepangia Gachagua njama, amemtupa chini ya basi. Huyu ni mnyama ama si mnyama? Ni mnyama si mnyama? Watu wa Mlima, mutakubaliana na William Ruto hata kazi yake ni kuja kutugawanya watu. Tumeishi miaka na miaka tukiwa gema, hata tugawanye West na East. Mutakubali? Muko tayari kugawanywa? Nani anakura za Kasongo hapa za kupeleka Sugoi? Nataka kuona kura ya Kasongo.
Asante.
Asante sana, naona hakuna Wakenya. Tafadhali tuungane, tusike ndofu. Asantini.
Haya, tuko na Mheshimiwa Peter Mwathi, Deputy Chairperson wa chama cha DCP.
Haya, haya, asante sana watu wetu wa Mujambo. Harambee. Ai, amujui one time. Harambee. Harambee. Haya, niwaulize swali. Nasikia nyinyi ndio mlituma Kabue kwenda kufuta huyu kazi. Ni nyinyi? Ni nyinyi? Tulikuwa na yeye bunge akasema ati ni nyinyi, sio nyinyi. Kwa hivyo ande na Kasongo wote ameambiwa chama ni DCP na mimi ndio naibu mwenyekiti. Nawaomba kwa sababu nimeona nyinyi ni watu wako na furaha, wako na mapenzi, wanapenda wageni. Hata mimi nikasikia kukaa hapa sana. Nawaomba mujisajili muwe wanachama wa haya DCP. Sikiza ground.
Asante. Thank you.
DCP.
Thank you.
Kasongo aende asiende? Aende asiende? Gen Z mupo? Muko Gen Z? Hebu nione bwekse ya Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z.
Asante, asante.
Asante sana.
Haya, iko Gen Z hapa. Gen Z mko? Haya, wacha huyu Gen Z aseme jambo.
Harambee! Gen Z mpo? Gen Z mpo? Siwasikii Gen Z mpo? Mtashikilia chama ya DCP, mtashikilia Rigathi Gachagua, mtatupatia gavana wa DCP, mtatupatia seneta wa DCP na MCAs wa DCP na mama county wa DCP. Harambee!
Asante.
Asanteni.
Haya, huyu Gen Z mwingine haraka haraka, have a minute.
Harambee! Harambee! Kuna mtu anauzia vijana uoga, mtasikia uoga. Wednesday mnatokea, mtatokea, mtatokea, mtatokea. Harambee!
Asante wewe. Mheshimiwa Mercy Gakuya alikuwa mheshimiwa wa Kasarani.
DCP, DCP, mumeona Riggy G ni party leader wetu. Mimi ni katibu wa masomo katika chama cha DCP. Hebu nione wanachama wa DCP. Naomba Wameru tushikane pamoja, tuhakikishe kiongozi wetu party leader ametuelekeza mpaka mwisho, si ndio? DCP, DCP.
Niko na Deputy Party Leader Senator Cleophas Malala kutoka Kakamega.
Watu wa Bori mupo? Hey, mimi nimetoka kule Western na vile party leader wangu amekuambia mimi ndio deputy party leader. Nataka kuhakikisha hapa, unajua ile mwaka ingine tulikuja hapa, nyinyi mlikuwa watu wa UDA, bado nyinyi ni watu wa UDA, mulihama, nyinyi ni watu wa DCP. Nataka nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP, DCP. Jambo la pili, mimi nimetoka kule Western kukuja kuconfirm kwamba nilikuwa naambiwa ati nyinyi watu wa hapa, wakati Mheshimiwa Rigathi alitolewa kama deputy president, walisema ati nyinyi ndio mlituma ule mbunge aende atoe yeye. Nyinyi mlimtuma, sio nyinyi. Sasa kama sio nyinyi, inamaanisha huyo mbunge aende one term. Aende asiende? Aende asiende? Jambo la pili, mimi nimekasirika sana. Mnajua mwaka uliopita tulifanya maandamano kusimamisha ile finance bill. Leo hii mumeona yule Ichung'wah amesema kwamba wale wa Kenya ambao walifanya maandamano ni wajinga, ati kwamba bunge imepitisha hiyo finance bill kama Wakenya wamenyamaza sasa hivi. Mimi ningependa kuambia Ichung'wah kwamba usidhanie Wakenya kunyamaza ati hao ni wajinga. Wakenya wamenyamaza kwa sababu wanajua tarehe 25 ndio utajua haujui. Anasema kwamba tarehe 25 hakuna mtu atatoka kwa nyumba. Nyinyi mtakubali hiyo? Wangapi watajitokeza tarehe 25? Jambo la mwisho, mimi nimekuja hapa mlima, nimezunguka hapa Meru siku mbili, na nataka kuambia watu walisema kwamba huyu Riggy G yeye ni mtu ovyo ovyo tu, lakini nimekuja hapa leo, Riggy G ametetemesha huyo Kasongo. Muliona paka hata jana Kasongo amekimbia, amekuja hapa. Amekuja hapa amepeana pesa kwa yule mtu wa Soprano, anasema ati kwamba huyu Riggy G asikanyage hapa. Mimi nashukuru watu wa Meru, mumeonyesha kwamba kiongozi wa mlima ni Rigathi Gachagua. Wangapi wanasema ni Rigathi Gachagua? Mtasimama na Rigathi? Nataka nikisema Rigathi mnasema Gachagua, nikisema Gachagua mnasema Riggy G. Rigathi Gachagua, huyu si ni mwanaume? Si yeye ni ndume? Anaweza sukuma Kasongo, asukume asisukume, atoe asitoe. Na mimi nauliza leo hii, nyinyi watu wa Meru, mkipewa nafasi ya kupiga kura na muweke hapa Riggy G na muweke hapa William Ruto, mtapigia nani kura? Nataka kuona kwa ishara ya mkono, mtapigia nani kura? Mtapigia nani? Swali ya mwisho, na hii mkipata nitaona mambo yenu. Leo hii wakiweka hapa William Ruto na waeke hapa kondoo, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Kondoo? Kondoo ama William Ruto? Harambee! Harambee! Asante.
Haya, watu wetu, harambee! Harambee! Mumesema tufukuze Kasongo, aende asiende? Aende asiende? Mimi nataka kuona wale wanasema Kasongo aende kwa mkono kila pahali, Kasongo, Kasongo. Yule mjumbe wa hapa msaliti, wangapi wanasema aende? Wangapi wanasema aende? Nimeshukuru sana watu wa Kiirua, nitakuja kutembea.